Za mgongoni kama zote. Baada ya Tarzan kudhibitiwa, gorila anawatambia wenzie, kuna deki zake huyu fala nimemkalisha. Yule mwamba kainuka bwana, tena ameamka akiwa na nguvu tele. Bwana, hapa wazungu mmetupiga, yani hapa hapa ise, hapa mmetupiga ise. Sema fresh, haina noma, movie kali, mimi naendelea nayo. Mwamba alijaribu bahati yake, lakini kwa chuchuma da hakuweza kufua dafu aise, ikabidi asaliti amri. Baada ya pale yule bwana noma sana ise, kukutana na ichuma kama hiki alafu kikakuacha salama sio jambo la kawaida. Basi mwamba ikabidi amchukue mshikaji wake bwana, waendelee na safari, kwani wale wajuba baada ya kumaliza kazi yao wakawa washaondoka. Ikabidi watafute sehemu kidogo watulie, wapumzike, huku jamaa amfanyie mshikaji wake matibabu, kwani aliumia sana. Da, ila mwanangu we kiboko ase, wale wamba wanavyopiga, ila mwanangu umepona. Da, mshikaji wangu we sijui ukoje mwanangu. Da, usijali mwanangu, ndo maisha niliyokulia huku, kwa hiyo hawa viumbe mimi nawaelewa vizuri sana. Siku iliyofuata asubuhi tunaona upande wa pili Jane akiwa pamoja na wale maaskari wa Roma. Sasa ikabidi atumie lugha fulani ya wale wanakijiji ili wa Roma wasimuelewe, na hii ilikuwa ni kama mbinu ya kumwambia yule mshikaji kwamba afanye namna yote ili waweze kutoroka kwa pamoja. Sasa wale maaskari wakiwa wamezubaa, Jane akatumia nafasi ile ili kujitetea na kwenda kumwokoa mtumwa yule ambaye alitumbukizwa kwenye maji. Sasa baada ya kutumbukia kwenye maji, walipitia changamoto fulani ambayo ilikuwa ni ya hatari sana, kwani ule mto ulikuwa umezungukwa na viumbe hatari ambao ni viboko waliokuwa wanaishi kwenye yale maji, lakini bahati ikawa iko upande wao, waliweza kuokoka katika mtego ule kwenye ule mto wenye wanyama wa hatari ambao ni viboko. Hatimaye wakafanikiwa kutoroka na kuwakimbia wale maaskari wa Roma. Sasa walipofika hapa, ikabidi Jane ampe maagizo fulani yule mwanakijiji. Baada hapo kila mtu akapita njia yake. Sasa Jane anakuja kushtuka na kuja tokea sehemu kama hii, da, anakutana na hawa wajuba, kwa sababu Jane aliishi na Tarzan kwa muda mrefu, kwa hiyo tayari alikuwa ameshajifunza sheria na taratibu unazotakiwa kuzifuata pindi unapokutana na hawa wajuba. Wanasemaga kwamba uchimumunye uchiteme, hiyo ndio sheria ya hawa wajuba bwana. Sasa kama unabisha jichanganye uone. Wakati Jane anafanya zile process ili aweze kuokoka, ghafla bwana, wale maaskari wa Roma tayari walikuwa wameshafika maeneo yale. Sasa mpuzi mmoja si ndo akafyatua risasi, bwana akashazingua hisi. Sasa wakati Tarzan yuko na mwamba hapa, akashahisi hatari kwamba kama vile mke wake hayuko mbali, basi pale pale mwamba akaenda kujirusha kwenye ile bonde bwana, kwenda kumsaka mke wake ambaye ni Jane. Sasa huku ikawa ni vita kubwa sana kati ya wale gorila na wale askari wa Roma. Da, Jane alichukizwa sana na kile kitendo cha wale jamaa wanachokifanya, kwani walikuwa wanaua ile jamii ambayo ilikuwa haina makosa. Sasa muda ule Tarzan akaa na wahi kwa kutumia kamba fulani ambazo alikuwa anazitumia kama usafiri ili kuwahi kufika sehemu ya tukio zima. Sasa wakati anakaribia maeneo yale, akaweza kumwokoa sokwe moja ambaye ilikuwa bado kidogo apoteze maisha kwa kupigwa risasi, lakini maisha yake yaliokoka baada ya Tarzan kutokea na kumpushi pembeni. Da, baada hapo kweli yule gorila akaamini kwamba kumbe Tarzan bado sio msaliti, yuko pamoja na wao, baada ya kutoa msaada mkubwa sana kwenye ile vita, na hatimaye wakafanikiwa kuwakimbiza wale maadui. Sasa yule mwamba Black baada ya kufika maeneo yale akakuta tayari vita ishaisha kitambo sana. Baada ya pale Tarzan hakutaka kupoteza muda, kwani ilikuwa bado hajampata mkewe, kwa sababu pindi wanaendelea na vita ile wale wa Roma wenyewe wanalijua balaa la Tarzan. Basi pale pale chifu akawakabidhi maboksi ya Diamond na kuwaruhusu waondoke nayo, kwani alichokuwa anakitafuta amekipata. Sasa Tarzan alipofika bwana, ikawa ni vita kali sana. Baada ya chifu kuona kwamba makamanda wake wakubwa wameshapigika, wameuliwa, ikabidi aingie kati sasa. Sasa na unaambiwa balaa huyu chifu bwana ni noma sana, yani wote hapa wamekutana ni vyuma, yani wanaume wa kazi, yani ogopa mzee. Chifu kidume, Tarzan kidume, we noma sana ise. Sasa baada ya vita muda mrefu kati ya Tarzan na chifu, ikabidi Tarzan ajaribu kumwambia chifu kwamba usiwe mjinga, mimi mwanao sikumuua kwa makusudi, kwa sababu kipindi kile mimi nilikuwa mtoto, alafu wale gorila wale walikuwa mimi ni kama ndugu zangu, ndio walionilea, na nikashuhudia kwa macho yangu kwamba mwanao anamuua gorila ambaye alikuwa ni kama mama yangu kwa kutumia mshale wenye sumu. Lakini chifu hakutaka kabisa kumuelewa Tarzan, akataka mapambano yaendelee. Sasa safari hii bwana, chifu alizidiwa ujanja na Tarzan. Chifu hakuamini aisee. Baada ya watu hawa wawili kukamatana, ikabidi kila mtu afunguke ya moyoni kuhusu nini kilichotokea. Lakini baada ya muda bwana, ikatokea sintofahamu kwa sababu kila mmoja alimuona kama mwenzao anamuongopea hivi. Mara ghafla muda ule wakatokea ndugu zake Tarzan ambao ndio wale gorila. Baada ya hapo, huyu mwamba Black ikabidi amshauri chifu kwamba unachokifanya unakosea, kwa sababu unawezaje kutoa sadaka za maisha ya watu kwa ajili ya mtu mmoja? Wewe unawapa wale jamaa utajiri wa Diamond, lakini wale watu sio watu wazuri. Badilika mzee. Sasa muda ule wakati jeshi la Waroma linafanya mambo yao, Jeni kuna kitu akakiona kwa mbali kwenye msitu, akabaki kutabasamu, kwani anajua kabisa balaa linalokuja huko sio poa aisee. Sasa muda ule wanajeshi wa Roma wakiwa wanapakia yale maboksi ya Diamond ili kujiweka tayari kwa ajili ya safari ya kusafirisha watumwa pamoja na Diamond kwenda kuzipeleka nchi za Ulaya. Na ile meli bwana ilikuwa na jumla ya wanajeshi wasiopungua 20,000. Noma sana, wakiwa hawajui hili wala lile. Sasa Tarzan akiwa na kundi lake la wanyama, sijui amelitolea wapi ujamaa. Ise ujamaa ni noma sana, alikuwa na akili nyingi sana. Akaa ameongozana na wanyama wale kwenda kumvamia Mroma na kumwangamiza pamoja na jeshi lake lote. Da, ilikuwa sio poa, kwa sababu Tarzan alijua kabisa hawa jamaa wanatumia risasi, kwa hiyo ngumu kwenda mimi kama mimi, kwa hiyo lazima nitafute msaada.
Hiyo
Na kweli mzee jamaa alipata msaada mkubwa sana kutoka kwa wanyama. Waroma walivurugwa vibaya mno, kwani hawakuamini kile wanachokiona kwamba imekuwaje mpaka ikawa vile, kwani ilikuwa ni jambo moja la kushangaza sana.
ile
Japo walikuwa na silaha kali za maangamizi, lakini hazikufua dafu. Sasa Tarzan akamwona mkewe bwana na shamsikilizi moja za hatari sana, akaenda kumwokoa mke wake, kisha akamrushia yule rafiki yake, alafu mwamba akaendelea na vita. Ise mapambano alikuwa ni makali, yani weka mbali na watoto hii.
yani
Huyu mjuba uchimumunye uchiteme, mguu wa shingo mguu wa roho, changanye uone.
teme jicho sone
Sasa huyu mniga si ndo akaiotea mashine gani? Ah bwana Waroma waliona cha mtema. Mwamba alikuwa hana huruma kabisa ise.
kuni
Mwamba anasema leo mtanjua kama mimi ni nani, kula chuma hicho.
mwacho
Mwamba anazimimina mpaka ukuta umegeuka chekeche. Tarzan alifanikiwa kufika mpaka kwenye kile chumba cha yule mkubwa wa jeshi la Waroma.
mba wa
Wakati anachukua kabati lililohifadhiwa yale madini ya diamond, ghafla akajikuta amekabwa na kamba ngumu sana kwenye shingo yake.
bwana yake
Kumbe yule mwamba bwana bado alikuwa hajafariki bwana.
da
Ni noma sana. Sasa hii picha ndugu mtazamaji inaitwa The Legend of Tarzan. Kama hujawahi kuiona basi leo nimekuletea hii movie katika mtindo wa review, na ninayekuletea recap hii ni mimi yule yule DJ Twizzler, wengine wananijua kama King Rhino MC Seba yeyo.
hii la
Kama kawa kama kawaida, tunaendelea na goma hili. Sasa muda ule wakati Tarzan anapambana na yule captain au mkuu wa jeshi la Roma, ile meli bwana ikalipuka bwana.
ima
Sasa ikawa ni ngumu tena kuziokoa zile diamond. Kile kitendo kikamtia hofu binti ambaye ni Jane, mke wa Tarzan, kwa sababu kwa tukio lile alihisi kabisa kwamba huenda mwamba labda amepoteza maisha, kumbe sivyo bwana. Mwamba akaja kwa nyumba yake na kumkumbatia Jane. Wanakijiji wale walifurahi sana, kwani walimuona mshikaji ni kama malaika fulani ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwatoa wao katika adhabu ya utumwa. Basi baada ya hapo Tarzan hakuweza tena kurudi mjini. Alichoamua ni bora yeye kuendelea kuishi kwenye ule msitu pamoja na mkewe na watu wa kabila lile, kwani kule asili yake ndipo ilipotokea. Picha yetu ndio imeishia hapa. Tukutane tena kwa vigongo vijavyo, na asante kwa kuangalia.